Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo Mungu ametupa neema ya kujifunza. Na leo tuna ndoto tatu kwamba ni kwa wale ambao wanaweza kuja kuionja mbingu. Ukiwa unaota ndoto za hivi tatu, basi Mungu amesha kuandaa kuja kuionja mbingu. Unachotakiwa ni kutoenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Sasa maandiko yanasemaje? Ukisoma kile kitabu cha Hesabu 12:6, maandiko yanasema akiwepo nabii miongoni mwenu, mimi Mungu nitajifunua kupitia maono, lakini pia nitazungumza kupitia ndoto. Lakini si kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu kwenye nyumba yangu yote, yeye nitazungumza naye wazi wazi. Lakini pia ukiachana na hilo neno, ukija kwenye kile kitabu kitakatifu, kitabu kitakatifu cha Ayubu 33 mstari wa 14 mpaka 16, tunaona neno la Mungu linasema hivi kwamba Mungu huzungumza na sisi mara ya kwanza hata mara ya pili, japokuwa mtu hajali, katika ndoto, katika maono, katika usingizi unapowajia watu kitandani, ndipo huyafunua masikio yetu na kutia muhuri mafundisho yetu. Sasa leo nataka nikwambie maana ya ndoto hizi tatu na nini ni ufanye. Ndoto ya kwanza, unapoona uko mbinguni au mbingu inafunguka. Ukisoma kile kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 51, tunaona kwamba mtashangaa mbingu ikifunguka na malaika wakipanda na kushuka. Lakini pia tukiona kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 28 mstari wa 15 na kuendelea, tunaona malaika wakipanda na kushuka juu ya mwana wa Adam. Tukiona kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka na kuendelea sura ya 28, tunaona Yakobo jeshi la mbinguni likishuka, hususan mahali palipoitwa Betheli, kwamba likawa ni lango la mbinguni. Sasa ukiwa unaona wewe ni kwa kusafiri mbinguni kila wakati, ina maana Mungu amesha kuteua na kuchagua. Unachohitaji ni kuangalia ulioneshwa nini, ulimuona nani, lakini pia ulipewa maelekezo gani, ili uzidi kukaza na kukaa kwenye msingi mzuri wa Mungu, ili Mungu asije akakutapika siku ya mwisho. Lakini kitu cha pili, unapoona unasoma Biblia kila wakati ndotoni. Kuota unasoma Biblia ndotoni ni ishara ya wazi kwamba unakonektiwa moja kwa moja na ufalme wa mbinguni, kwa sababu Biblia ndo neno pekee la Mungu, na Mungu akiwa mbinguni au Yesu akiwa mbinguni anaitwa neno la Mungu. Kwa hiyo ni moja kwa moja kujiconnect na ufalme wa Mungu ukiwa hapa duniani. Lakini pia ni sehemu pekee ambapo utaweza kupata taarifa za Mungu. Lakini pia Biblia ni kitabu kitakatifu pekee ambacho kitaweza kuwa ni silaha kwa ajili ya maadui wanaolenga kuangamiza maisha yako. Kwa lazima ufikie hatua ujue Mungu anapokuonesha mambo mengi kwenye Biblia, anakuwa anahitaji kukubariki, anakuwa anahitaji kukuinua, anakuwa anahitaji kukupa taarifa, ujue sheria yake, ujue amri yake, ili ukae katika misingi. Ndio maana ukisoma Zaburi ya 1:1 mpaka 6, anakuambia heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, bali maneno ya Yesu Kristo ndio yampendezayo. Lakini pia usoma kile kitabu cha Isaya 1:1 mpaka 19, anahitaji utende haki kupitia maneno yake. Lakini pia soma kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28:1 mpaka 14, utagundua mtu yeyote anayefuata ile sheria ya Bwana ndiye atakayefanikiwa. Ndio maana Wakristo wengi ni maskini, ndio maana Wakristo wengi wanafeli, ndio maana Wakristo wengi wamekosa mwelekeo duniani. Ni kwa sababu gani? Si kwa sababu wao wasingeweza kuwa watu wakuu, kufanikiwa, kuwa nyota, kuwa watu wanaompendeza Mungu, ila asilimia kubwa sana ni Wakristo jina, lakini matendo ya maisha yetu yanamresemble shetani. Leo ukibadilika nje ndani, Mungu atakutumia kwa viwango vingine, na hapo ndipo utaishi kama mshindi duniani. Lakini kitu cha tatu, unapoona njiwa mweupe toka mbinguni amekaa juu ya bega lako, au unaona anakushukia, au umemwona njiwa mweupe anashuka ndotoni, hebu angalia Yesu alipoenda kubatizwa akiwa kwenye mto Jordan, tunamuona moja kwa moja pale, tunamuona moja kwa moja njiwa anashuka anakaa juu ya bega la Yesu Kristo. Na hapo hapo mbingu inafunguka na sauti kutoka mbinguni inasema, Huyo ni mwanangu mpendwa, nimependezwa naye. Kwa hiyo Mungu anaweza kutumia Roho Mtakatifu kwa mfumo wa njiwa ili kuleta taarifa na kuonesha upendo wa Baba. Hii inakuonesha kwamba utaweza kuongozwa na Roho Mtakatifu, utaweza kufanya mambo makubwa, lakini pia uwepo wa Yesu Kristo uko upande wako. Haya nakufundisha ili uyajue, uyaelewe. Usije ukaona ndoto ukachanganyikiwa. Ndoto ni sauti ya Mungu 99%, na Mungu huwasiliana na mwanadamu asilimia kubwa kupitia ndoto. Kumbuka dunia hii tupo kwenye ulimwengu ambao umechangamka, sauti kubwa, kelele nyingi, ubize mwingi. Kwa hiyo muda mwingi sana wa Mungu anaweza kuongea mwanadamu ni kupitia ndoto. Ndio maana unaweza ushangae mafunuo yanakuwa kidogo, maono ya wazi yanakuwa kidogo, lakini wengi, hata manabii wengi, hata watumishi wengi, hata watu wengi wa dunia wanaweza kupata taarifa zao kupitia ndoto. Maisha yako duniani, usije ukapuuza pale sauti ya Mungu inapotokea. Unachotakiwa ni kuiangalia, kuisikiliza, kutafakari na kufanya maamuzi sahihi ili uzidi kuwa nyota na mtu unayempendeza Yesu Kristo. Mungu akulinde na kukubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.